Jamani ye, eti nani kati ya hapa sasa mwenye musura unayemutisha? Nani mwenye musura kati ya hawa watu wawili, kati ya mimi na huyu? Nani mwenye sura inayomutisha? Ukiangalia yeye mandevu kama sungura, eti sungura samahani, eti we mandevu kama nini? Mambisi.
Hizi ni ndevu nzuri, hata mademu wanazipenda. Sijajua saa kama na wewe pia unazipenda.
Hii sura yangu nayo kama nipende hiyo sura yangu.
Hiyo sura ni ya kidemu. Hiyo sura ni aina ya kidemu. Nafikiri sisi kwanza sisi tuna vifua. Hebu angalia kwanza hiki kifua nilicho nacho na hii.
Kwa ukiangalia hapa mimi na manyonyo kwa kweli hapa. Kama nina sura ya kidemu hapa.
Sio mademu wote wana manyonyo, wapo wengine ambaye hawatawana.
Ona sina. Sasa mdemu gani asiye na nono?
Ah, basi tu.
Kwani wewe unayo?
Nini?
Manono.
Si unaona kiko sana kifua.
Ila sio huna manono.
Hapana, sina madodo. Ndio maana nina hizi ndevu. Sina nitosha tu wenyewe.
Kwamba yeye ana manono.
Ah, wewe thubutu, mimi sina manyonyo bwana.
Oh. Watu wa Kigoma, ndizi hizo hapo mkakate.
Ah, sio wa Kigoma, sio tabo.
Na uchawi muje tuwapishe.
Eh?
Mwingine mwenye sura ya kijambazi, mimi na sura ya kike mwanangu ni kana.
Mm.
Warembo.
Hivi nikuulize swali.
Warembo. Niulize.
Uchawi umeanza mwaka gani?
Uchawi mwaka 1191.
Sikiliza, kumbe we bado ni mtoto mdogo. Mimi hivi ukichukulia mimi hapa napo mimi ni jambazi OG.
Jambazi si umeanza 2010 wa 2015 Magufuli kaja kawaondoa wote, ila wachawi bado wenyewe tunaendelea.
Hapana, sikiliza. Sikiliza. Hapa polisi hata akikutana na mimi anafua dafu. Hawezi.
Magufuli amewakimbiza wote wachawi eti wachawi wajambazi wote, ila wachawi wenyewe tupo, kwa sababu hata taifa lenyewe linajua ni chawi, hata sisi wenyewe.
Sikiliza.
Yani hapa mimi ukinishika, ila wewe ukishikwa ipo.
Hapana, sikia. Mimi sio kwa, ni jambazi OG. Sijawahi fukuzwa na Magufuli. Bali ndiyo nilikuwa bodyguard wake. Sawa.
Sasa bodyguard wake wa rais atakuwa jambazi. Hapo ndio mumepigwa.
Yes, alikuwa hajui.